Hamis Kipepe ndiye anakwenda kupiga penalty ya kwanza kwa upande wa timu ya Misosi. Kipepe anapiga go! Penalty moja.
Kamwamisha moja. Na ukikosea nakwambia wewe pundi punda. Hey, pima mara 10 kata mara moja.
Ilikuwa ni hatari. Moja kati juu ya mgongo wake. Penalty ya kwanza kwa upande wa Keko. Peleka pele go!
Mwamisha. Kama kawaida.
Enzi zetu yamebadilika rangi tu, siku hizi ya blue, enzi zetu yalikuwa ya njano na nyekundu.
Kitambo. Tumeyapanda sana hayo.
Penalty moja maridadi kabisa ya Wosi, anakwenda Minza Abdallah, peleka pale go!
Bwana, ilikuwa bado kidogo acheze bwana.
Tayari aliicheza, alikwisha icheza manusura. Hizi ndo zile penalty zinazowatia watu pressure. Faiz kona pale go!
Leo si mchezo leo. Tunaona mambo leo. Tunaona mambo leo.
Haya,
Timu zote zimeshapiga penalti mbili na zote zimepata.
penalty mbili mbili. Emmanuel Membe nahodha wa timu ya Misosi, jezi nambari 17, penalty ya tatu anapeleka balala go!
Bwana hatari.
Kepa kichwani, hebu tuone nini atakachofanya kwa upande wa Keko Furniture.
Katamba Membe kamwambia kabisa uzee wa Simba sio ujana wa ofisi.
Kashkash anakwenda kupiga penalty, Kashkash anakwenda go!
Kashkash Kindamba.
Kwa wapigaji wote wa mikwaju ya penalty, penalty tatu tatu, kila mmoja akijaribu kuweka mpira ule ndani ya nyavu. Na penalty ya nne kwa upande wa Misosi, anakwenda go!
Usimwangalie usoni kabisa, utamwona kabisa kafanana na wewe, lakini anakuudhi.
Kapeleka pale pale ambapo alikohama mlinda mlango Aziz. Penalty ya nne inakwenda ndani ya nyavu kwa upande wa Misosi FC. Zendena kwenda kupiga penalty, go!
Aya, kutungia wewe muda wote.
Hata kama usiku utatunga tu. Sasa penalty ya mwisho kwa upande wa timu ya Misosi FC, penalty ya tano, anakwenda kupiga penalty ya tano, peleka pale go! Sasa kawaida yao taratibu, shughuli imekuwa nzito.
Ndombolo ya solo.
Watu wote inaonekana bado anapiga Yohana Mkomola, penalty ya tano kwa upande wa timu ya Keko Furniture, anapeleka pale go!
Babisha shida yote.
Dereva mzuri anauliza njia wakati wa kwenda, wakati wa kurudi aulizi.
Hivyo hivyo.
Tunaanza moja moja hadi apatikane mshindi leo. Piga ni kupige, lakini lazima mshindi apatikane. Anakwenda Mgia Laurent, anakwenda kule, wala kuhitaji kushughulika mlinda mlango Azizi.
Misha. Ule ni ufundi.
Hebu angalia walivyoomba.
Penalty kama hizi alikuwa anapiga marehemu Amis Tobias Gagalindo.
Na miaka ya mwisho mwisho hivi tulikuwa tukimuona
Huwezi kumlaumu golikipa kutokana na ule, unaona? Kamwamisha.
hata hebu angalia walivyoomba.
Misha. Ule ni ufundi. Penalty kama hizi alikuwa anapiga marehemu Amis Tobias Gagalindo.
Na miaka ya mwisho mwisho hivi tulikuwa tukimuona
Huwezi kumlaumu golikipa kutokana na ule, unaona? Kamwamisha.
hata anapeleka penalty, go!
Leo. Leo shughuli nzito leo. Huko tuko wapi?
Mvuvi anapokwenda baharini kuvua samaki ama mtoni ama ziwani, atachukua chambo akaweka kwenye ndoano, lengo lake apate samaki.
Na sifa ndoano uwe na chubwi.
Akimvua anakwenda Mohamed Hassan, go!
Bwana, kumbe kuna watu wengine nje nao pia wanadaka hizi penalti.
Penalty ya saba ile kwa upande wa timu ya Misosi FC inakwenda ndani ya kamba. Mohamed Hassan yule akutokea mbali sana na mpira ulipo. Penalty ya saba kwa upande wa Keko Furniture anakwenda kupigwa na Nchimbi, anapeleka balago. Kuna udhaifu wa walinda milango ama vipi?
Mimi naamini walinda milango kidogo wana udhaifu huu vizuri. Pale pale ingeweza kuicheza.
Sasa kumbe, sasa tumebaini kwamba ni udhaifu wa walinda milango na wala si ufundi sana. Sasa penalty kama ile hata mwanangu Mvula anadaka.
Off time. Sana.
Sasa
Ile golikipa wetu wa siku ile tuliocheza na wabunge na.
Jamal Macherenga peleka bala go!
Bwana, leo tutafika usiku leo hapa.
Lakini vyovyote vile lazima mshindi apatikane.
Kabisa hata kwa shilingi.
Kiza kikiingia tutarudia kesho saa 2 kwenda mlinda mlango wa Keko. Go! Kila siku nifungwe mimi penalti za kizembe hivi, ngoja na mimi.
Zizi alijaribu kumlinda. Zabron Raymond anakwenda kupiga penalty ya 9 ile. Zabron peleka pale ndani ya nyavu. Sijui itakuwaje.
Sasa ndo tunaona utamu wa ndondo. Mwogeleaji mzuri anakufa karibu ya kufika. Na sasa hivi tuna penalti ya ngapi?
Penalti ya 9 kwa upande wa Misosi inatiwa ndani. Kwenda penalti ya Lalago!
Tali, huyu mtu fundi bwana.
Kampeleka pale pale. Misosi FC penalti 9, Keko Furniture penalti 9, penalti ya 10 inakwenda kupigwa sasa kwa upande wa Misosi FC. Mlinzi wa pembeni upande wa kulia. Peleka pale gol! Penalti ya 10.
Bwana, mimi nasema kabisa bwana. Hapa sasa ndio unamkumbuka Kaseja, unamkumbuka Steve Nemes, unamkumbuka mwenyewe kabisa. Mohamed Mameja. Unamkumbuka kabisa Juma Ponda Mali Menza, Athman Mambo. Sasa hazina hizi tumezipoteza, hazipo.
Moja kati ya wale mafundi.
Anakosa.
Anakosa Ochu. Na Keko Furniture wanayaaga rasmi mashindano ya Ndondo Cup mwaka 2017. Misosi FC wanatinga hatua ya fainali. Misosi FC wanatangulia fainali ya Ndondo Cup mwaka 2017.
2017 Ndondo Cup.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.